Tunatakiwa tuwe na mfumo mmoja hapa, tuwaambie TPDC waje kuweka tenki moja kubwa ambalo lile litakuwa lina gesi, natural gas, watu watakuwa wanatumia kuweka mfumo wa kulipa bili katika mabomba na kufungiwa mita. Hiyo ndio itakuwa solution kulikoni kuweka mitungi ya gesi ile kila mtu ana mtungi wake wa kilo 15, kilo 30. It's not practical katika swala la kibiashara. Sasa fanya mawasiliano na mtendaji mkuu wa TPDC. Mweleze kwamba Dodoma tumejenga soko la kisasa, tunataka soko hili utupatie utaratibu wa kupata natural gas. Na hii ni makao makuu ya nchi. Dodoma ni makao makuu ya nchi. Tuna utajiri mkubwa wa gesi. Sasa huo utaratibu sasa uanzie hapa vizuri. Japo tutaanza na gesi yetu ya mitungi ya kawaida, lakini baadaye ninyi mfanane na wale wa soko la Feri niliwatembelea wiki iliyopita, ambao sasa hivi sasa wako katika mpango kwenda baada ya miezi mitatu ijayo watakuwa wanatumia natural gas moja kwa moja bila kutumia nani hii gesi ile ya kawaida. Kiasili Dodoma ilitengenezwa na mifereji mingi sana, mtandao wa mifereji kuruhusu maji, lakini mifereji ile mingi sana sasa hivi mingine imeingia na siltation, swala la kuingia udongo. Sasa utakujikuta kuona kwamba mvua ikinyesha hata muda mfupi, ukienda Ilazo kumejaa maji, ukishuka huko Mkungu kumejaa maji. Kwa hiyo utaratibu ambao wa kuhakikisha tunaratibu utaratibu wa maji ambao nyinyi ya Dodoma mmeufanya kupitia mradi wenu na mnaendelea kuufanya kuratibu vizuri, na wapongeza katika hilo.
Ninachoweza kusema Mheshimiwa Waziri ni kwamba mradi huu ni mradi wa wamachinga wa jiji la Dodoma, na tumejitahidi kuhakikisha kwamba huyu tu mwananchi wa kawaida tu anauza nguo kwenye miti, kwenye mitaro ya maji machafu, mama ntilia anapika huko kwenye mabanda ya majamvi, mabanda huko ya matofali, anaweka kavelo juu, tundubai. Atakuja hapa kupika kwenye mfumo wa gesi. Soko ni modern, lakini wanaokuja humu kufanya humu kazi ni watu wa kawaida kabisa, hawa watu the voiceless, yani hawa watu wa kawaida kabisa. Na ndio maana tumwambia machinga kwamba yale mawazo ya kuona mradi wasema, nadhani hapa watu wa serikali wana vibanda humu ndani. Humu hamna mtu wa serikali mwenye kibanda. Tunataka yule machinga, yule mtu wa kawaida kabisa, mdogo kabisa, ambaye anatafuta shilingi 500 kupata fungu la mkaa ili apike. Yani mtu mwenye mtaji tu, Mheshimiwa Waziri, ana mtaji wa kilo 1 ya sembe, utumbo kilo 1, ana fungu 2 za nyanya, ana kitunguu cha shilingi 500 500, ana pilipili, ana chumvi, ana hoho. Tunataka huyu mtu aje hapa apike kwenye gesi, tumtoe kwenye kupika kwenye majamvi, kwenye matundubai, na mtaji wake huo, lakini atoke hapa kwenye mtaji wa kilo 1 ya sembe afike mahala pa kupika kilo 25 za sembe kwa siku. Tuseme huyu tumemfanikisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Machinga ambayo huko mtaani huko mvua ni ya kwake, jua ni la kwake, mitaro ya maji chafu anauzia, anaweka nguo kwenye mti. Aje hapa Mheshimiwa Waziri auze tu. Akisajiliwa hapa benki NMB wamegaranti kwa kusema tu kwamba anaingia hapa mkopo 500,000 kwenye simu. Atokea hapo baada ya muda aseme mimi nilianzia hapa. Kwa hiyo haya yote ambayo umeyasema Mheshimiwa Waziri yanahusu Watanzania wenzako tu hawa wa kawaida, na sisi tunachukulia kwenye uzito. Nilikuwa naambia hapa engineer kwamba haya maji yanayozidi, anasema Mheshimiwa Waziri, yanayoingia ni maji safi, kwani hatuna namna ya kuconnect na kitu kingine. Huenda hata wakati yanapozidi vyoo vyetu hivi tunatoka kwenye maji ya kulipia DUWASA, pengine tufikirie. Yaani mimi nimeona umenifikirisha vitu vingi sana kwamba sasa haya kizidi hapa yamekuja humu ni masafi kabisa, tunapeleka kule kwenye mtaro wa maji machafu. Nadhani na wenzangu hawa pia tuweze kufikiria kwamba tunakuwa na kitu gani cha ziada ambacho haya maji masafi yanaweza kufanya kitu kingine. Lakini hapa kama ulivyosema bustani na Mzee Mohamed ametusaidia sana kule kwenye kwanza kudesign, utaona baadhi ya miti, lakini tutazingatia vitu vyote. Kwetu sisi tumepata ugeni sahihi kwenye wakati sahihi kabla viongozi wakuu kuja kuweka jiwe la msingi hapa. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana. Wito wangu ni waombe sana vijana wetu wote wanaofanya shughuli za umachinga, tunaanza maandalizi ya kuanza kuwapanga hapa vijana wote, na nitumie nafasi hii kuhakikisha machinga wote wa jiji la Dodoma. Projection ya kwanza hili soko ilikuwa ni watu 3,800, lakini kwa vitu ambavyo tumeboresha humu ndani Zaidi ya machinga 6,000, nasema zaidi ya machinga 6,000 wataingia humu ndani. Tumeandikisha machinga na tunasema hata wale ambao hawajaandikishwa waende kwenye ofisi ya jiji kuweka majina yao. Hatuhitaji mtu abaki huko, wala sitegemei mtu atafute dalali wa kumwambia nitakusaidia kwenda kwenye soko. Hapana. Ili soko ni la machinga na tumezingatia watu wote, hadi wale ambao atakuja tu hapa kwenda kununua kwa machinga mwenzie midoli miwili, kapero mbili, aenda akauze. Kuna eneo huko tunatenga la changanyikeni tu, kwamba wale startup anaanza, anakuja humu hana chochote, lakini anakuja kuwa dei wako wa machinga mwenzie. Kwa hiyo sihitaji mtu yeyote abaki huko.